KiyaboApp ni application ambayo inatumika kwa ajili ya kuchakata matokeo, kutunza kumbukumbu za wanafunzi, kutuma meseji kwa wazazi zenye matokeo na kutuma meseji zingine ambazo unaweza ukatuma aidha za matangazo zenye ujumbe kwenda kwa wazazi mbali na matokeo. Cha kwanza utakuwa na installer ambayo utakuwa umeshapata, aidha umepata umedownload, utaiweka kwenye kompyuta. Ukiweka kwenye kompyuta utajua sehemu ilipo, utaenda na kuifungua. Kwa mimi hapa ni KiyaboApp Installer 7, maana ina masomo 7, version 4.2 ambayo ni specific kwa shule ya sekondari Mwataga. Nani yangu hii nikishaifungua, ita pause security notice ambayo kwa hapa nitaruhusu. Na kwa mara ya kwanza kama hujawahi kuifungua au kuinstall, itakuletea interface ya wewe uweze kuinstall. Kutabonyeza install KiyaboApp. The app is ready, click start to continue. Start installation. Kuna table mbalimbali ambazo zitakuwa zinatengenezwa. Hii table ya kwanza ni pass storage, ya pili ni login, ya tatu ni logs. Na imeshatengeneza folder ambayo inaitwa ni KiyaboApp katika local disk C. Na hapa installation yetu imeshakamilika. Tukishabonyeza OK, maana yake itafunga hii installer, itatupeleka iliko install application yetu, na application yetu itakuwa imeshaiandika kwa jina la shule na itakuwa tayari kwa ajili ya kuifanyia kazi. Tayari imeshanifungulia katika local disk C kwenye folder ya KiyaboApp. Tayari nani yangu iko hapa, iko tayari ni Mwataga Secondary School. Lakini kuna folder mbalimbali zingine ambazo tutakuwa tunazijua mbele ya safari. Kuna admission, broadcasts, downloads, exam templates, profiles, sitting plans na SMS. Kila moja hii itakuwa na kazi yake kulingana na wewe mfumo unautumiaje. Kwa sasa tutaanza kufungua sasa hii application yetu ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya Mwataga Sekondari. Tukishaifungua hapa, kwa kuwa tumesha install safari hii, itatuomba username na password ambazo tutaweza kuandika, na hapo ita load na tayari itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi yako ya shule. Ina functionality karibu sita za muhimu. Kuna student corner, hii itakuwa inabeba wanafunzi. Mfano hapa kuna baadhi ya wanafunzi, lakini kuna next analysis, kuna academics, examinations, setting na school statistics.